Anasema mimi namfagilia rais. Wewe unaonaje hiyo sasa? Wewe unaonaje? Unaweza kweli kupata rais mwenye akili hiyo ya kupima mafenesi na kupima kware na kupima sungura na kupima papai? Unaweza kupata rais wa namna hiyo? Huwezi. Mungu yule anafanya kazi pamoja na yeye. Agenda yao imeangukia pua. Lakini unakumbuka mimi nilishauri tangu mwanzo nikasema hivi, chukueni kirusi wa mtu aliyetoka Italy na mgeme kirusi wa kwenye popo mlingani. Sijasema mimi, shasema. Unaelewa? Mimi nishafanya nini? Shasema. Mimi hii saa hii ya corona hii najua corona itakavyoishia, najua. Unanielewa eh? Itakaishia kwenye mavuno makubwa sana. Unanielewa eh? Kwa hiyo sio kwamba corona haipo. Unanielewa eh? Baada ya watu kuwa wametengeneza kitu cha kwao, wanatuletea sisi sasa kupitia vitambaa, kupitia mamaski. Ndio mama na maski haya achana nayo. Kama unataka kuvaa maski, shona la kwako. Kama unataka kuvaa maski, shona la kwako. Huyu nani uweke la kwako hivi. Sasa hebu nisikilize mimi. Nisikilize kwa sauti. Nisikilize kwa sauti. Nasema hivi, kitendo hiki alichofanya rais amechokoza nyuki. Nakwambia tena kwa sababu mimi niko mbele. Amechokoza nini? Nyuki. Kwa sababu agenda hii ni agenda ya mifumo ya dunia. Mifumo ya dunia imetengeneza hiki kitu ili dunia iingie ndani, alafu ulimwengu upya uzaliwe. Kwa hiyo ameiumbua mifumo ya dunia. Mifumo ya dunia haikubali kuumbuliwa. Mifumo ya dunia, yani ile world system, haikubali kuumbuliwa. Wale watu ambao mamiungu watu wale hawa hawakubali kuumbuliwa. Kwa hiyo Tanzania baada ya kuwaumbua hivi itafatwa na matukio fulani ya kukomeshwa. Sikilize mimi sasa, sikilize vizuri. Kwa hiyo wale huyu kwa sababu unajua jambo jema laweza kutokea Nazareti. Yaani dunia yote wako ndani, sisi tu Tanzania tuko nje. Alafu tuko nje, alafu tumewaumbua. Umeona, tuko nje, alafu tumefanya nini? Alafu tumewaumbua. Watakachofuata sasa kule waliko tuwakomesheje? Hii taifa la Tanzania tulifanyeje lipate madhara ambayo hayaja, tufanyeje? Kinachofuata sasa, tunaingia kwenye maombi sasa ya kumwombea rais specifically. Naelewa? Tutaingia kwenye maombi sasa ya kumwombea rais specifically kwa machozi, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, katibu mkuu kiongozi, wakuu wa majeshi, wakurugenzi wote wa wizara, mawaziri wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, afisa wa kata, kitongoji, mtaa, shina mmoja mmoja, mkurugenzi wa manispaa, mheshimiwa diwani. Tutaombea serikali yote iko hapa kwa machozi, tukijua kwamba hawa watu wanaofanya hivyo wana hasira kali kwamba hili taifa ambalo limekumbuka Marekani yumo ndani na teknolojia yake. Wamarekani sio kwamba wote ni waovu. Wamarekani wananchi wameswagwa ndani bila kujua. Sasa hii habari iliyotolewa na rais itasambaa duniani kote. Itakaposambaa duniani kote, kuna baadhi ya mataifa nao watakataa, hakuna, watatoka ndani kwa fujo. Lakini hawa miungu watu watasema aliyetuumbua kuna kataifa kamoja kako karibu na mlima Kilimanjaro pale, kana watu milioni 50 na ushehe, kamesaidia watu bilioni 7 wa dunia, tukafanyeje? Kwa hiyo kutakuwa na sabotage. Hebu sema sabotage. Kutakuwa na sabotage za kuletewa ama magonjwa ama kiuchumi ama kifedha. Tutasingiziwa mambo fulani fulani mengi yanayokuja. Tusimame pamoja na nchi yetu kwa nguvu zetu zote.
Ninakwambia haya kabla hayajatokea. Kwa sababu nchi ina hofu. Mpaka wabunge wenzetu wa chama cha Chadema wamesusia bungeni. Na mimi nashangaa Chadema imeingiwa na mapepo gani? Mtanisamea washabiki wa Chadema. Kuna mapepo yameingia kwa sababu Chadema ndio wanashabikia makanisa yafungwe. Sasa tufunge kwa corona ya kwenye papai? Nauliza sasa Chadema, sasa corona ya papai unataka tufunge kanisa? Au roho ya mpinga Kristo imehamia Chadema kwa sababu wamesusia bunge. Unatuona sisi tulivyo hapa? Unatuona tulivyo hapa? Hakuna hata mtu mmoja kati ya walio hapa ambaye ama ataugua ama atakufa kwa corona. Hayupo. Nasema kama Mungu aishivyo, ile siku ya Jumapili tulizungusha ukuta wa moto hapa. Hapa angani pamesambaa moto kwa jina la Yesu. Hakuna mshirika wa Ufufuo na Uzima au anayesapoti Ufufuo na Uzima ambaye ataugua corona.